Jiandaa na mpinzani yoyote ambaye atayekuja mbele yetu tutadili naye. Yaani ni kama vile ile sera ya Hitler alipokuwa anadili na Wajuzi wa Jewish akasema "I will deal with them in satisfactory manner", na sisi ndio tutasema hivyo hivyo, yoyote anaingia mbeleni tutadili naye perpendicular. Kwa hiyo nadhani tumeiona timu yetu ndio hii. Bila shaka kila mchezaji akacheza kwa hali ya juu, intensity kubwa. Bila shaka mmemwona kijana wangu Ladack Juma Chasambi. Nimefurahi sana mno mno mno, hasa pale alipofunga goli. Bila shaka kingine tuachie sasa viongozi wenyewe ndio watajua, maanake tusiingilie sana masuala ya viongozi. Kingine niliwahi kusema kwamba yoyote atamfananisha Chama na mchezaji mwingine yoyote nitampiga nini? Nitampiga makofi. Leo nabadilisha, yoyote atamfananisha Chama na mchezaji yoyote hapa Bongo nitampiga kichwa.
Basi.
Sio makofi tena.
Kwa nini umebadilisha?
Nimebadilisha kwa sababu niliona hapa katikati watu wanatuzoea zoea hivi. Wiki hii nikasema sitaki kusikia neno lolote zaidi ya neno moja. Nitafuzu vipi robo fainali? Robo fainali imeisha, sasa tutaanza kumwaga ulumbi ulumbi ule ambao tulikuwa tunasema. Kwa nini? Kwanza kikubwa kabisa kabisa watu wanashindwa kutambua, Tanzania ni timu ambayo imeingiza timu mbili katika mashindano haya CAF Champions League. Hakuna nchi nyingine yoyote. Kwa mfano sasa hivi Morocco hawana timu.
Sahihi.
Kwa hiyo ukija ukiangalia kule Tunisia timu moja, Congo timu moja, lakini sijui Angola, Misri, Algeria moja moja, South Africa, lakini Tanzania ni timu mbili.
Misri, South Africa.
Sasa katika timu mbili tunafanya what is advantage ya timu mbili? Kuna mambo mawili. Waga napenda nikiongea kidogo na watu wanielewe kwa masikio ya hali ya juu. Timu mbili, cha kwanza itatutangaza global wise na hapa hapa kwetu. Katika kututangaza humo humo kuna kitu kinaitwa tourism, utalii. Utalii ni nini? Movement of people away from their home to other places for leisure, pleasure or studies. Na umo humo katika kitu kinaitwa tourism kuna advantage nyingi za tourism, kwamba cha kwanza kwanza it creates employment opportunity. Na kuja kwa nyinyi waandishi wa habari, nyie, cha kwanza timu kusogea, mtapata content. Hizi content ambazo zinauzika na zinauza na maisha yenu yanaendelea. Hamjapata advantage hapo?
Sahihi. Tumepata.
Cha pili inatutangaza international wise, kimataifa, yani kule watajua hii Tanzania ni ipi.
Kimataifa huko mambele.
Kwa hiyo kuna hapo tutapata foreign currency, pesa za kigeni, baada ya watalii kuja kwa sababu mbalimbali, aidha kuangalia mechi, aidha kwa mambo mengine. Lakini kingine pia itaboost I say nikiongea nitamaliza, lakini yani sasa nikawa na washangaa wale ambao wanaobeza kwamba kuna timu moja ilitangulia.
Hautamaliza topic nzima tourism, sasa unaweza ukaimaliza hapa.
Sasa mtu akawa anasema sisi tusipite, yani nikawa na washangaa hivi hawa kweli, is your brain working properly?
Si walidhani kwamba pengine mpaka msubiri dakika za jioni.
Sasa mnyama Simba kuingia robo fainali hiyo ni yani ni kama yani umesema sahihi kabisa, lakini nikazungumzia sisi sio kama wale mgumba kapata mimba mate mji mzima.
We.